Siku ya leo. Naomba kabla sijaendelea chochote, mchungaji, naomba nisaidie kuomba.
Nasimama kwako Mungu, mtumishi wako akawa amesimama mbele zako na mbele za watu wako, mbele ya makutano, mbele ya watu uliowanunua kwa damu ya thamani, mbele ya watu uliowaamini. Anataka Bwana umsaidie kulinena neno lako. Anaomba Bwana umpake mafuta ya huduma, anaomba umpe kinywa cha usemi. Baba, namimina mafuta juu yake kama vile Samueli alivyomimina mafuta juu ya Daudi, Daudi akawa sababu ya kumpiga Goliati. Nami kwa imani namimina mafuta juu yake. Nenda kamtumie Bwana, nenda kampake mafuta ya neema, nenda kampe kinywa cha usemi. Nasi Bwana tupe sikio la kusikia. Baba, tuondolee sikio la utafiti, tupe neema ya kukubali kwamba neno limetoka kwako. Tuhudumie Bwana, kupitia jina la Yesu Baba nimeomba, amen.
Amina. Haleluya tena. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hii wiki yote toka ibada ya Jumanne, Jumatano, Ijumaa, naona kama jumbe zinafanana hivi. Nahisi kuna kitu alikuwa amekusudia kwetu. Siku ya Jumatano kaka Makonda alituhubiria kuhusu upendo, lakini yeye alihubiri kwa namna tofauti kidogo. Lakini siku ya Ijumaa tulikuwa na mtumishi wa Mungu Atupele, alitufundisha kuhusu vipawa ndani ya kanisa. Na naona somo la siku ya leo kama vina relate hivi, kwa naamini Mungu atakwenda kutuhudumia. Ni somo ambalo linahitaji tafakari yako zaidi. Kwa hiyo ruhusu Roho Mtakatifu tu akusaidie kwa lolote unaolisikia hapo, unajitafakari wewe kwa namna yako upoje. Amina. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wapo. Tuimbe kanisa. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pa. Imba msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pa. Imba msalaba, msalaba ndio asili mema, nikatua mzigo wako, nina uzima, oh, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Amina. Somo letu linakwenda kwa kichwa kinasema, sasa naanza kuishi. Kwa ambao unaandika unaweza kaandika hichi kichwa, sasa naanza kuishi, au kwenye mabano unaweza kaandika kutambua kusudi. Na utangulizi wetu au mstari ambao tutasimamia unatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza
Na ule mstari wa 26.
na ule mstari wa 26. Basi nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini Ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amina. Amina. Unaweza ukaishia hapo kwanza. Somo letu linahusiana na kutambua kusudi. Kama tunavyojua kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Hapa katika mstari wa 26 tunaona jinsi gani Mungu ambavyo alikuwa anatengeneza kusudi la huyu mwanadamu ambaye anamuumba, kwamba huyu mwanadamu awe mtu wa namna gani na akiwepo duniani afanye nini au afanane vipi. Kama tunavyoona hapa anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo hapa alikuwa anaandaa kusudi la huyu mtu. Lakini kusoma ule mstari wa 27 tunaona hapa ndipo ambapo Mungu alimuumba mwanadamu, kwamba tayari ashaliandaa kusudi, ndio baadaye akaja kumuumba mwanadamu. Amina. Na huu uumbaji ambao tunasoma kwenye sura ya kwanza mstari wa 27, unaweza kutusomea hapo mtumishi wa Mungu. Mstari wa 27.
Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27, nisome kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Niendelee.
Endelea.
28, maandiko yanasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29.
Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona vile Mungu ambavyo alimuumba mwanadamu, lakini hapa uumbaji ulikuwa na katika ulimwengu wa roho. Si tunaelewana? Na tunaona kusudi kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu ni kuja kutawala vyote ambavyo vimeorodheshwa hapa, wanyama, samaki na vyote ambavyo aliviumba kabla ya mwanadamu. Kwa hiyo tunagundua kila mwanadamu ndani yake ana asili ya utawala. Na ndio maana kwenye maisha ya kawaida tu unaweza kumtafuta mtu ambaye unaona ni mnyonge ukamtawala. Utamtawala, lakini kuna kipindi itafika ataanza kuonyesha ule utawala wake na yeye pia, kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana ile asili ya utawala ndani yake. Amina. Unaweza ukaona unamshurutisha vile unavyoweza. Mtu ambaye ulikuwa unamwambia kaa, anakaa. Simama, anasimama. Ikifika kipindi kwenye limit ambayo amechoka, mtu huyo huyo unaweza kumwambia kaa na asikae, kwa sababu tayari ile asili ya utawala imemjia. Amina. Kwa hiyo kwenye hili somo letu tutakuwa na tuseme vifungu kadhaa ambavyo vitatupa mwongozo wa kuelewa kidogo kuhusu kusudi. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tunasema kusudi lako liliumbwa kabla yako. Ndio hayo maelezo ambayo nilikuwa naeleza hapo mwanzo. Lakini kipengele cha pili tunasema thamani ya maisha yako ipo kwenye kujua kwa nini upo duniani. Hichi ni kitu cha muhimu sana kwa kila mwanadamu kujua kwa nini upo duniani. Tunaona kwenye jamii ambazo tunaishi kuna watu wengine wanafikia hatua wanajidhuru, wanajiua, wanajinyonga, wanakunywa sumu. Hii ni ishara tosha kwamba huyu mtu bado hajajua thamani yake na hajui kwa sababu gani yupo duniani. Ukijua thamani ya maisha, ukijua kwa nini umeumbwa, ukijua kwa nini upo duniani, hauwezi ukachukua hatua ya kujiua au kujidhuru kwa namna yoyote. Amina. Labda mfano wa kawaida tunaweza nikatolea thamani ya kitu inakuja kutokana na kile ambacho kiko ndani yake. Bahasha ikiwa tupu, thamani yake inakuwa ndogo sana. Pengine unaweza kununua kwa shilingi 150 au 200. Lakini bahasha hiyo hiyo ikiwa na kibunda cha laki ndani inakuwaje? Bahasha tupu umeweka mezani, ukuta mtoto amefagia ameenda nayo, hautakuwa na ule ukali kama amefagia bahasha yenye 2000 ndani. Si tunaelewana? Kwa hiyo uzito au thamani ya kitu inatokana na kile kitu ambacho kipo ndani yake. Au tunaweza kusema kwa zile nchi ambazo zinatawaliwa na falme, Akizaliwa mtoto wa kiume kwenye familia ya kifalme, maisha ambayo ataishi, ile thamani ambayo atapewa tofauti kabisa na mtoto mwingine wa maisha ya kawaida. Mtoto wa kifalme anaanza kuandaliwa tangu siku ambayo anazaliwa, kwa sababu anajua miaka kadhaa ijayo huyu ndo atakuja kuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Kwa hiyo thamani yake huwezi ukafananisha au kulinganisha na mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia nyingine ya kawaida. Amen. Kipengele kingine tunasema urefu wa maisha yako unafungwa kwenye kusudi lako. Urefu wa maisha yako unafungwa kwenye kusudi lako. Nitajitahidi kutoa mifano ya kawaida hapa ili tuelewane. Mtu aliyetengeneza chupa ya plastiki, kusudi lake ilikuwa ni kuhifadhia maji ya baridi, si ndivyo? Chupa hiyo hiyo ya plastiki ukiweka maji ya moto inakuwaje? Sasa kunyong'onyea huko, na maana ndo inakuwa mwisho wa matumizi yake, haiwezi kutumika tena, na maana umeweka kitu kingine tofauti na kusudi la mtengenezaji. Ukigundua kusudi lako la kuishi na kuanza kuliishi, kwa asilimia kubwa unajipa uhakika wa kuendelea kuishi. Labda tutolee mfano mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikusudiwa na Mungu awe ni sauti ya nyikani, afanye kazi yake nyikani, na alifanya kazi yake huko, alihubiri injili huko. Tunajua nyikani kuna vitu vingi vya hatari, kuna wadudu, wanyama, lakini kwa sababu kulikuwa na kusudi ndani yake aliishi maisha salama. Ila alipojaribu tu kutoka nje ya kusudi lake, kuhama kutoka nyikani kwenda mjini, ndipo ambapo shetani alipata nafasi ya kumuondoa. Amina. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaenda taratibu, tutafika kwenye kiini chetu. Kipengele kingine cha ngapi hicho? Tunasema umri hauzuii kulijua kusudi lako. Umri hauzuii kabisa kulijua kusudi lako. Kwenye kitabu nilichokisoma kuna ushuhuda wa bibi mmoja ambaye alikuwa ana miaka 82 alipopata neema ya wokovu. Baada ya kuokoka na kumtafuta Mungu, alijikuta ndani yake ana msukumo wa kuombea wagonjwa. Na alipochukua hatua ya kwanza kuombea wagonjwa, alikuwa anafanya miujiza mikubwa sana ambayo hata watu ambao wameokoka miaka 30, 40 nyuma hawajawahi kuifanya. Kwa hiyo pengine huyo bibi angejichukulia kwamba mimi saizi nimeokoka hapa, nimejiepusha tu na moto, sitaki kufanya kingine chochote, asingekuwa na uwezo wa kufanya miujiza ambayo ameifanya. Kwa hiyo alitambua kusudi lake, kwa nini Mungu amemuokoa. Akamtafuta Mungu na akamwonyesha kwamba wewe kusudi lako ni hili. Akajua kabisa mimi mzigo wangu ni kuombea wagonjwa. Ilifikia kipindi hicho kitabu kinasema, ilifikia kipindi hadi zile hospitali ambazo ziko karibu na yule bibi, wakimhudumia mgonjwa, wakiona ameshindwa, wanamwelekeza nenda kwa bibi fulani pale, atakuombea na utapona. Na kweli watu walikuwa wanawaombea na wanapokea uponyaji. Kwa hiyo ukishagundua kusudi lako, unaanzia hapo hapo. Lugha ya kuchelewa kwenye kusudi la Mungu hakuna. Usiseme umechelewa. Ukijua kusudi lako, unaanzia hapo hapo, ndio step ya kwanza. Lakini ukimsikiliza shetani, atakuhubiria vitu vingi sana. Atakwambia umechelewa. Lakini itapita miaka 4, 5 mbele, utapata tena msukumo, atakwambia yani saa hizi ndio umechelewa kabisa, bora ungeanza ile miaka 4 iliyopita. Ataendelea kukuhubiria hivyo hivyo mpaka unavyoingia kaburini. Kwa hiyo linapokuja swala la kuishi kusudi lako, hakuna kuchelewa. Usiangalie umri wako ni mkubwa ama ni mdogo. Habari njema hapa ni kwamba Mungu amesema anaweza akaturejeshea miaka ambayo, hii maana kurejesha miaka ambayo imepotea ni pamoja na hiyo. Unaweza kujihisi kwamba umechelewa sana kuanza kufanya huduma, lakini Mungu atakurejeshea ile miaka ambayo ilipotea nyuma. Tulisoma kwenye ibada ya Jumanne kitabu cha Yoeli 2:25. Kipengele kinachofuata kwenye kusudi lako tunasema ndio uwanja wako wa nyumbani au uwanja wako kujidai.
Kwa sababu kwenye kusudi kuna maisha ya utoshelevu sana, kuna maisha ya furaha sana, kuna maisha ya amani sana. Tushasikia shuhuda za watumishi wa Mungu wengi kwamba alikuwa anafanya kazi yake ambayo inamlipa vizuri, lakini baada ya kupata wito, pengine ameitwa kuwa mchungaji au ameitwa kwenye nafasi yoyote kumtumikia Mungu, aliziacha zile kazi ambazo zinawapa mshahara na kuanza kumtumikia Mungu. Lakini shuhuda zao nyingi nakwambia, japo tulikuwa tunaishi maisha ya dhiki, hatuna hela, lakini moyoni inaumbika tu amani ambayo kwa maisha ya kawaida huwezi kuwa nayo. Unajikuta tu na amani kwa ile kazi ambayo unaifanya. Amina. Lakini kila aliyezaliwa na mwanamke ana kusudi. Kila aliyezaliwa na mwanamke ana kusudi. Wala usijidharau, mtumishi wa Mungu. Hakuna mtu ambaye Mungu ameruhusu azaliwe akawa hana kusudi ndani yake. Kila aliyezaliwa na mwanadamu ana kusudi ndani yake. Kuna mifano mingi tu. Kuna watu wazazi wao walikuwa wanajaribu kutoa ujauzito ili usizaliwe, lakini cha kushangaza ukazaliwa. Kwenye hichi kitabu nilichokisoma kuna ushuhuda mmoja anasema kuna mtoto ashai kutupwa kwenye shimo la choo, hizi chemba, na mzazi wake, akakaa kwenye chemba siku mbili. Baada ya watu kusikia mtoto analia, akaenda kumtoa, akamkuta ni mzima wa afya. Wanadhani mtoto amebeba kusudi la namna gani ndani yake? Ni kusudi kubwa sana. Kwa ukijiona tu umezaliwa, Mungu ameruhusu uishi, unalo kusudi. Tunasema Mungu ameamuru baraka yako iende kule lilipo kusudi lako. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo 12
Mwanzo 12.
ule mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi nitasoma kitabu cha Mwanzo ile sura 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili maandiko yanasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tatu na mwisho maandiko yanasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina. Hapa tunaona historia ya Abrahamu ambayo wengi tunaifahamu. Kama Abrahamu asingeenda nchi ambayo Bwana amemwambia aende, pengine asingepata zile baraka ambazo mpaka leo hii na sisi tumekuwa warithi wa hizo. Pengine angeishi maisha ya kumpendeza Mungu, angefanya kila kitu, lakini asingetii ile sauti ambayo Mungu amemwelekeza wapi aende, asingezipata hizo baraka. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu waga anaamuru baraka yako iende kule ambapo lipo kusudi lako. Kwa hiyo eneo ambalo Mungu amekusudia uwepo wako ndio ambapo upo ustawi wako pia. Sasa kiini cha somo letu tunasema maisha halisi huanza pale ambapo utagundua kusudi lako. Maisha halisi huanza pale ambapo utagundua kusudi lako. Kama bado hujagundua kusudi lako, mtumishi wa Mungu, bado hujaanza kuishi. Sijui tunaelewana? Kama bado hujagundua kusudi lako, bado hujaanza kuishi. Kama bado hujagundua kwa nini Mungu alikuumba na akaruhusu uzaliwe na ameruhusu uishi mpaka leo, bado hujaanza kuishi. Utakuwa unazurura tu, lakini bado hujaanza kuishi. Labda tusome Cha Mathayo tunaweza tukapata mwanga hapa. Mathayo 6, soma ule mstari wa 31.
Mathayo 6 mstari wa 31, nisome kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tufanye nini au tuvae nini. Niendelee.
Endelea.
Sasa na maandiko yanasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 33 maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Malizia na mwisho.
Maandiko yanasema, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
Amina. Biblia inasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Amina. Kwa Biblia hapa inatuonyesha hasa sisi watu ambao tumeamini, tukianza kusumbuka kuhusu vitu vya duniani kwamba tule nini tuvae nini, ni ishara tosha kwamba bado hatujalijua kusudi letu. Sisi tuliookoka, kumbe inabidi tuwe tunasumbuka na vitu vingine nje ya hivi ambavyo watu wa duniani wanavitafuta. Kutakuwa na tofauti gani mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka? Kama sisi tunasumbukia tupate wapi hela ya kula, na watu wa duniani wanasumbuka hivyo hivyo. Kama sisi tunasumbukia tupate wapi mavazi ya kuvaa, na watu wa duniani wanasumbuka hivyo hivyo. Kuna tofauti gani kati ya mtu aliyeamini na asiyeamini? Hapa kuna kitu kimoja nimekipenda sana nilipokuwa natafakari hili neno. Anasema Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Tayari Mungu anayajua yote ambayo tunahitaji. Hapa naona wengi tuko vijana, lakini pia kuna akina baba. Baba anajua mtoto wake lini anahitaji kuvaa nguo mpya. Baba anajua watoto wake kila chakula gani wanafurahi, si ndivyo? Baba anajua Januari watoto wanahitaji uniform, wanahitaji ada. Sisi tumewekwa kwenye nafasi nzuri zaidi kwa sababu kuna Mungu lakini kuna baba. Lazima tujue kutofautisha hivi vitu viwili. Mungu anasimama kwenye nafasi ya uungu anapofanya kazi za kiungu. Kazi za kiungu tunazitambua, ndio zile za kunyeshea mvua wema na wabaya. Lakini akisimama kwenye nafasi ya baba, sisi hatutakiwi kuwa na wasiwasi na kitu chochote kile. Amina. Kwa hiyo tumepewa nafasi kubwa sana kwamba Mungu ni baba yetu. Na Mungu baba yetu kwa sababu gani? Tunajua maandiko yanasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa sisi tuliookoka, tunaomwamini Yesu, hatupo kwenye nafasi ya kumchukulia Mungu kama Mungu. Ameenda zaidi, amekuwa ni baba yetu. Kwa hatutakiwi tena kuwa tunasumbuka na haya mambo. Pengine muda ambao tunasumbuka na haya mambo ya tutakula nini, tutavaa nini, tungekuwa tunapiga magoti na kumuuliza Mungu, ulinileta duniani kufanya nini? Naamini ni kitu ambacho Mungu anatamani sana kusikia kwetu kuliko maombi ambayo tunapiga magoti na kuomba kwamba Mungu nipe chakula, Mungu nipe mavazi. Nadhani kila baba anapenda kumsikia mtoto wake ameamka asubuhi na kumwambia, baba, kuna kazi gani naweza nikakusaidia kuifanya? Hayo ndio maneno ambayo Mungu anatamani kusikia kutoka kwetu, kwamba Mungu, mimi uliniumba, umeruhusu nizaliwe na mama yangu, ninaishi mpaka leo. Kuna watoto wamekufa siku ya kwanza tu walipozaliwa. Kuna watoto wamekufa wakiwa na umri mdogo kwa magonjwa ya utoto. Lakini wewe umezaliwa, upo mpaka leo unaishi. Uhisi kama kuna kitu Mungu anataka ukifanye kwa ajili yake. Hauhisi kama kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ulifanye, pengine kwa ajili ya kanisa, Wengine kwa ajili ya majirani waliokuzunguka. Kila kitu unachokifanya kina kusudi. Lazima tujiulize, watumishi wa Mungu. Wengine tunatokea mbali sana, tunavuka makanisa mengi, tunakuja Ikonongo. Kakaangu Mwaisumbe anatokea Frelimo. Mzee wa kanisa kaka Dickson anatokea Don Bosco. Wamevuka makanisa mangapi wamekuja hapa? Je, tumeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu ametuleta Ikonongo Darajani? Kusudi gani ambalo limemfanya Mungu atulete hapa? Kwa nini tuna amani tukiwa hapa? Ni maswali ya kujiuliza, watumishi wa Mungu. Ndio maana kwenye maombi inabidi tuwe na tafakari za tofauti sana kwa watu ambao tumeokoka. Muda mwingine hatujui Mungu anayotukusudia, ndio maana tunaomba vitu vya kawaida sana. Ifikie kipindi ukiona huna cha kuomba au hujui uombaji, ni bora tu mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni kama vile unavyoniwazia. Kwa sababu muda mwingine unaweza ukapiga magoti ukafunga masaa 48, lakini kitu unachokiomba ni kidogo kuliko kile Mungu ambacho anakukusudia. Unaweza ukawa unamuomba Mungu miaka yote uwe balozi wa nyumba 10, kumbe Mungu anakukusudia kiongozi mkubwa sana wa nchi. Tunayafanya haya yote kwa sababu hatujui kusudi. Haleluya. Hivi ushawahi kujiuliza maombi ya Yesu alivyokuwa duniani alikuwa anaomba maombi ya namna gani? Tunajua kwamba Yesu alikuwa anajitenga, anachukua wanafunzi kadhaa, wengine anawaacha umbali fulani, wengine anapanda nao, lakini hao pia anajitenga nao. Yale maombi, ushawahi kutafakari kwamba Yesu alikuwa anaomba maombi ya namna gani? Kaka Makonda. Ni maombi ambayo Yesu alikuwa akiomba, jasho inachanganyikana na damu. Kuna mahali pengine aliomba akashuka Elijah, Eliya pamoja na Musa, sura yake ikabadilika, mavazi yake yakang'aa zaidi. Urahisi Yesu alikuwa anaomba maombi namna gani? Urahisi Yesu akamwambia Mungu, naomba huko ashuke Musa, huko ashuke Eliya, nguo zangu nimeshavaa muda mrefu, naomba zibadilishe. Urahisi alikuwa anaomba maombi namna hiyo. Yakobo anasema sio kwamba hatuombi, sio kwamba hatufungi watumishi wa Mungu, sio kwamba hatumtolei Mungu, lakini pengine tunaomba vibaya. Na tunaomba vibaya kwa sababu gani? Tunaomba vibaya kwa sababu hatujitambui, hatujijui. Kwa sababu usipolijua kusudi lako ni maana tosha kwamba hujajitambua, hujajijua wewe ni nani, hujajijua umekuja duniani kufanya nini, hujijui uko hapa kufanya nini, hujui Mungu amekuokoa ili ufanye nini. Sijui kuna mtu ananielewa. Tusome Yakobo 4:3 hapo.
Yakobo 4 ule mstari wa 3, nisome kama ilivyoandikwa.
Mstari wa 3.
Maandiko yanasema 4:3, maandiko yanasema kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amina. Tunaomba vibaya watumishi wa Mungu. Tunaomba ili tutumie kwa tamaa zetu. Hatuombi ili tufanye mapenzi ya Mungu kwa sababu hatujajua hata Mungu ametuumba ili tufanye nini. Si tunaelewana? Na yale maneno ambayo tunayatumia kwenye kuomba, mimi sidhani kama ni exactly ndio maombi yenyewe.
Ile ni njia tu ya kucommunicate, lakini kitu ambacho Mungu anaangalia ndani ya moyo wako ni ile nia ambayo imekufanya upige magoti uombe. Umeomba kwa nia gani? Umefunga kwa nia gani? Tukisema yale maneno, kuna watu wanajua kuigiza, watumishi wa Mungu. Mtu amekaa kanisani miaka 20, anaweza kakopi na kupaste kaka Dickson anavyoombaga, ukasema huyu mtumishi wa Mungu muombaji sana, lakini ndani yake hana nia yoyote ambayo inamfanya aombe. Anaomba ili muone ni muombaji. Mtu anaweza akakalili maombi, mtakatifu mtakatifu, Baba mbinguni unayeketi mahali pa juu sana, palipoinuka, mahali pa sifa na kila kitu, lakini hamaanishi kile anachokiomba. Kwa kumbe tunahitaji ile nia ya kwa nini unaomba, na kinachomfanya mtu abadilike au asibadilike, apokee au asipokee, sio maombi tu, ni nia ambayo imempelekea mtu kwenda kuomba. Na ile nia inakuja mtu kisha lijua kusudi lako. Sio tunaelewana, watumishi wa Mungu? Ndio maana nilimshangaa sana Mungu nilipokuwa nasikia somo la Ijumaa kuhusu vipawa na karama ndani ya kanisa. Kuna watu wana vipawa, kuna watu wana karama ndani ya kanisa. Lakini je, ushajiuliza mara mbili mara tatu, kwa nini Mungu ameweka hiki kitu ndani yangu? Ushawahi kujiuliza? Kuna watu ambao wanampenda Mungu, kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kweli kweli na wanamjua Mungu. Waga hawataki hata kujua wewe jina lako nani, hawataki kujua wewe si unaimbaje, unahubiri vipi. Hawataki kujua kwamba wewe ni mwinjilisti ambaye unaweza ukapanda hadi juu ya jukwaa. Wanachotaka kujua umebeba nini ndani yako. Wapo, wana exist, wapo. Wanachotaka kujua umebeba nini kumhusu Mungu, nia yako nini ya kufanya hivyo vyote. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana tujue tunayemtumikia ni Mungu. Wala hatupo hapa kufurahisha watu. Hatupo hapa kuwaonyesha watu. Mungu atusaidie sana tujue makusudi yetu. Tunaweza tukafanya kila kitu. Kila kitu. Mtumishi wa Mungu Daudi, tunaweza tukafanya kila kitu. Tutacheza hapa, tutarukaruka. Atupende. Tutafanya kila kitu. Mungu atusaidie tujue makusudi ya Mungu kuweka hivi vitu ambavyo viko ndani yetu. Tusifanye for leisure, tusifanye kwa kufurahisha watu. Haitatusaidia chochote. Tutavaa mashati, tutavaa tai, tutavaa skuna, lakini watu wataondoka na matatizo yao. Watu wanapoingia ndani ya nyumba ya Mungu huwa wanategemea vitu vikubwa sana kuliko tunavyofikiria. Watu wanapoingia kwenye ule mlango huwa wanafikiria vitu vikubwa kuliko tunavyofikiria sisi. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Unajua kwa sababu gani watu wanakimbilia kwa waganga, kwa manabii? Kuna matokeo. Mganga hangaiki eti mimi nitavaa nini? Nitavaa shati gani? Mganga kila siku ana nguo zake zile zile, atavaa nguo nyeusi na nyekundu. Ila watu wakienda pale wanaondoka na matokeo. Wewe ushawahi kuona mchawi anavyoenda kuroga anajiuliza, hapa nipige shati gani hapa? Nipige moka gani niende kuroga? Wengine tunasikiaga kwamba wanaenda kama jinsi walivyo, uchi wa mnyama, hawavai chochote, lakini wanakoenda huko kunakuwa na matokeo. Sisi tunaelewana watumishi wa Mungu. Watu wanapoingia ndani ya nyumba ya Mungu wanatamani kukutana na matokeo. Wanatamani kukutana na Mungu. Wanatamani kukutana na nguvu za Mungu hapa. Sio sura zetu, sio mavazi yetu, Sio vile tunavyoonekana. Ndani tumebeba nini? Tumebeba nini? Mwisho wa siku ndio maana tunamfanya Mungu aonekane ni wa kawaida. Ila Mungu sio wa kawaida, sisi ndio wa kawaida. Tunafanya vitu vya kawaida. Tunazoea ibada. Hatujui kusudi la Mungu kutuokoa. Hatujui. Hatujui watumishi wa Mungu. Vile tunavyoridhika ndivyo tunavyokufa. Kama unaandika andika, hiyo itakusaidia. Vile tunavyoridhika kwenye chochote unachokifanya, ikifika mahali ukijiona unaridhika na unachokifanya, ndio mwanzo wa kifo chako kiroho. Ukiona unaridhika kutoka kuhubiri, watu wanakufuata na kuambia mtumishi wa Mungu unahubiri sana, na ukajiona muhitaji tena Mungu, tayari una experience na hicho kitu, ndio mwanzo wa kifo chako. Vile unavyoridhika, watu wakusifia, unaimba vizuri sana, hakuna mwimbaji kama wewe Ikonongo, ndio mwanzo wa kifo chako. Vile unavyoridhika, kaka Daudi, mtu akikwambia wewe ni mwombaji mzuri sana, kajiona kwa sababu mimi ni mwombaji mzuri, sitakiwi tena kwenda kwenye mikesha, sitakiwi tena kwenda kwenye maombi yakitangazwa kanisani, ndio mwanzo wa kifo chako. Hatutakiwi kuridhika, watumishi wa Mungu. Mungu hazoeleki, hajawahi kuzoeleka. Kila siku Mungu ni mpya. Pengine ushawahi kuhubiriwa kuhusu kusudi la mwanadamu, lakini Mungu leo anazungumza naye kwa namna ya tofauti tena. Haleluya. Kuna kitu nataka niongee na nyinyi watumishi wa Mungu. Issue ya vipawa so big deal kabisa. Kwa Mungu issue ya vipawa so big deal kabisa. Watu wako duniani wako na vipawa. Watu wako duniani wana vipawa pengine kuliko hata watu ambao wako ndani ya kanisa. Mimi nilikuwa duniani, nilikuwa naimba muziki wa dunia. Nilikuwa na uwezo wa kuimba nyimbo zangu, mtu akisikiliza ananiambia, mimi nikisikiliza nyimbo zako najikuta tu nalia. Machozi yananitoka. Hajui analia nini, lakini analia. Lakini ilikuwa ni nje ya kusudi la Mungu. Akilia inamsaidia nini? Kwa hiyo hicho kipawa ambacho umekibeba kinamaanisha nini kwenye maisha yako, kwenye maisha ya kanisa? Kinamaanisha nini kwa watumishi wa Mungu? Ndio kitu kikubwa cha kujiuliza na kujitafakari. Kwa nini Mungu amekufanya wewe uwe mhubiri, uwe mwinjilisti, uwe mwimbaji na vingine vingi? Kila mtu anajua kuna kitu ambacho unasukuma kukifanya. Haleluya. Labda niongezee kitu cha mwisho hapa kinaweza kukusaidia kwenye kujitafakari. Kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi. Tunapitia vitu vingi sana, misukosuko mingi, ila ukiona umevuka, kuna kusudi la Mungu ndani yako, ila tu bado wewe hujajua. Kuna watu washapona magonjwa ya hatari ambao wengine walikufaga. Kuna watu washanusurika kwenye ajali za hatari. Kwa ule ulinzi ni kwa sababu ya kusudi ulilolibeba. Unapaswa ulijue ni kusudi gani Mungu ameweka ndani yako.
Ili uendelee kuwa salama, lazima ulijue kusudi lako. Itafikia kipindi Mungu atachoka sasa, naona huyu mtu mbona hataelekei kukifanya kile ambacho anakifanya. Mfano ulinzi wa Danieli kwenye lile tundu la simba, kwenye njaa kali. Alipona kule kwa sababu alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Tunawasoma Shadrach, Meshach, Abednego kwenye tanuru la moto, walipona kwa sababu ya kusudi walilobeba ndani yao. Tunamsoma mtumishi wa Mungu Yona ndani ya tumbo la samaki siku 3, alibeba kusudi la Mungu ndani yake. Wewe mwenyewe ukirudi nyuma, ukiangalia maisha yako, kuna mambo mengi sana Mungu amekutendea. Mengi mengi. Ni siri yako wewe na Mungu wako, mengine huwezi ukasema. Lakini usijione kwamba umetoka hapo kwa bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu iko ndani yako. Kwa hiyo Mungu waga anakulinda. Sababu kubwa, kama hujaanza kuliishi hilo kusudi, ujitambue uanze kuliishi. Sababu kubwa ya Mungu kulinda, kuepusha, kutoa kwenye hayo yote, ulitambue tu ile kusudi aliloweka ndani yako. Amina. Muda unakimbia, naomba hizi zinazofuata nitawapa hatua haraka kama notes, lakini zitakusaidia unavyoendelea kujitafakari. Nifanye nini sasa kujua kusudi langu? Pointi ya kwanza ya msingi ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Japo unaweza ukaishi kusudi lako bila hata kumpokea Yesu, lakini unakuwa unapalilia maisha yako tu ya duniani, utaukosa uzima wa milele. Wapo watu hawajaokoka lakini wanaishi kusudi. Kuna watu wamepata neema hiyo. Lakini ukimpokea Yesu, kinachokusaidia utampokea Roho Mtakatifu ambaye atakupa nguvu na msukumo wa kulijua kusudi lako. Hapa tunaweza kusoma Luka 9:25. Kitabu cha Luka 9 mstari wa 25.
Nisome kama ilivyoandikwa. Andiko yamehifadhiwa hivi. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au akijipoteza mwenyewe?
Amen. Nifanye nini kujua kusudi langu? Pointi ya pili unaweza kuandika, soma neno la Mungu. Uzuri ni kwamba kwenye neno la Mungu lina maelezo kujitosheleza kumhusu kila mtu. Kila mtu kwa upekee wake. Limebeba maana ya kila mtu. Kwa unavyolisoma linazidi kukufungua ufahamu wako na endelea kujitambua wewe ni nani. Unaweza kusoma Waebrania 4:12, 13 kwa muda wako. Pointi ya tatu hapa, angalia vitu vinavyokusumbua ukiviona. Hii tutaisikia ni Waebrania 4:12, 13. Pointi ya tatu, angalia vitu vinavyokusumbua ukiviona au unavyovutwa kuvitatua. Kwenye maisha ya kawaida, sio kila mtu anaona tatizo ambalo unaliona. Tunaingia watu tofauti mkanisani, lakini sio kila mtu anaona kuna mapungufu. Wengine wanaona kuko sawa tu, lakini kuna mtu akikaa akiangalia madhabahu anaona kuna kitu hakiko sawa. Anaona yale mapambo yale ningekaa hivi, angekaa hivi, ingependeza zaidi. Hivyo vitu sio vya kuvipuuzia, ni vya kuvifanyia kazi. Ukiona kuna sehemu una changamoto afu unaiona, Mungu anakuonyesha uifanyie kitu, sio kwa bahati mbaya. Kuna mwingine akiangalia tu vyombo hapa anaona kuna gitari na misi pale. Kusudi lako la kuja hapa, Mungu anataka ununue gitaa. Ukweli ni kwamba matatizo unayoyaona ni ya Kiashirio kwamba una uwezo ndani yake ya kuyatatua. Kwa mfano hapo tunaona mtumishi wa Mungu Musa alivyoona ugomvi ule wa wana wa Israeli na Wamisri, ilimsumbua ndani yake mpaka akaenda kumuua yule Misri. Lakini watu wengine walikuwa wanaona ni kawaida tu kuteswa vile, kuonewa vile, walikuwa wanaona ni kawaida. Kwa kumbe Mungu aliweka ndani yake uongozi juu ya Israeli. Amina. Tunajua story ya Musa ambao wafahamu Kutoka 2:11 hapo kuendelea, utakutana na historia. Lakini pia Daudi, mtumishi wa Mungu Daudi, alipokutana na watu wanaotukana majeshi ya Mungu, hiyo kitu ilimsumbua. Aliona inawezekanaje watu watukane majeshi ya Mungu? Japo kulikuwa na kaka zake pale, wanajeshi wengine wazoefu wa muda mrefu, lakini wenyewe walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida. Haikuwaumiza kiasi cha kupambana kwamba wamuue huyu mtu ambaye anatukana majeshi ya Mungu. Amina. Pointi nyingine tunasema fuatilia nini kinachovuta hisia zako kwa haraka. Mahali popote ambapo hisia zako zinaguswa, maana yake ni kwamba una uwezo wa kufanya kitu. Na ukiguswa lazima kuna maswali ujiulize, kwa nini hichi kinatokea? Au suluhisho hii kitu ni nini? Au lini suluhisho litapatikana? Jinsi gani naweza kutatua hili jambo? Utasoma Waamuzi 6:12, 13. Lakini pointi nyingine nasema fuatilia mawazo yanayokujia mara kwa mara. Yale mawazo yanayokujia mara kwa mara, especially ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, ukiwa kwenye maombi, kitu gani kinakujia mara kwa mara? Ukiwa kwenye mfungo, ukiwa ibadani. Sio mawazo yoyote. Mawazo mengine unaweza kuwa kwenye ulimwengu wa mwili ukawa unawaza vitu vya ajabu ukajua ndio kusudi lako. Zingatia yale mawazo yanayokujia ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Fuatilia watu sahihi unaovutiwa nao, wanaokuvutia. Unaweza kuwa unamwona dada Tupele hapa anaimba ukawa unavutiwa naye, unatamani ungekuwa kama Tupele. Pengine kuna hiyo huduma ndani yako, kuna hilo kusudi ndani yako, lakini bado hujalijua. Hizi ni hints tu ambazo sio exactly utatambua kusudi lako kupitia, lakini vinaelekea, ukivifanyia vinaweza kukusaidia. Angalia nini unachoweza kufanya kwa uvumilivu. Lakini pointi ya mwisho ni vitu gani unafanya kwa wepesi bila kutumia nguvu. Amina. Tumeandika zote. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kujua Mungu ameweka kusudi gani ndani yako. Vitu gani unafanya kwa wepesi bila kutumia nguvu. Kwa mfano mimi binafsi, swala la kuimba hata situmiagi nguvu. Unaweza ukaniamsha hata saa 6 usiku nimelala, nikiamka tu na uwezo wa kuimba, sio mpaka nianze kujitune. Kwa kila mmoja hapa na kitu chake ambacho anajua, yani hiki mimi hata iwaje nakifanya, hata bila kuambiwa nakifanya, hata bila kusukumwa nakifanya. Amina kanisa. Vipo na vingine vingi, lakini nadhani hivyo vitakutosha kwa kuanzia. Ndio maana tunavyoanza nimesema hili ni somo la kujitafakari zaidi. Kila mmoja naamini kuna kitu amekipata na ataendelea kutafakari hata baada ya ibada. Ili Mungu akusaidie, tusiache hapa, tuondoke nayo. Tuondoke nayo, tumishi wa Mungu. Tusimame. Mungu atusaidie sana tuyatambue makusudi yetu, kwa nini tumeumbwa, na zaidi ya kuumbwa tu, kwa nini Yesu alituokoa, kwa nini tunaingia kanisani, Watumishi wa Mungu wanaotumika, tujiulize kwa nini tunatumika. Mungu, kwa nini umenifanya mimi niwe kiongozi kanisani? Hata ambaye sio kiongozi, jiulize. Je, Mungu umenifanya mimi niwe naingia tu na kutoka ndani ya kanisa? Je, hilo ndio kusudi lako kwangu? Kama lipo, akuonyeshe sasa. Kwa sababu mimi binafsi nashukuru Mungu ninavyoliandaa hili somo, nimeanza kuhudumiwa mwenyewe binafsi. Nilikuwa natafakari kitu kimoja. Ni hasara kubwa sana Mungu akakupa umri mrefu, ukaishi miaka 80, 90, alafu hujamfanyia chochote. Yaani wewe ulikuja kuzurura duniani miaka 80, hujafanya chochote. Kila ambacho Mungu alikuumba ukifanye, hujakifanya, wala hujawahi kuhangaika kujaribu kutafuta kwamba Mungu, mimi umenileta duniani kufanya nini? Mungu atusaidie. Karibu mchungaji.
Haleluya. Ee Mungu we, Ee Mungu we, unichunguze, uyajue mawazo yangu Yesu. Ee Mungu we, Ee Mungu we, uone kama iko njia majuto ndani. Ee Mungu we, Ee Mungu, oh, unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu we, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ee Mungu we, Ee Mungu we, maneno maneno kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, kibali mbele. Ee Mungu we, we Mungu we, Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo. Ee Mungu we, unijaribu, yajue mawazo. Ee
Mbele za Bwana sasa.
Moyo
Si Mungu kwa kadiri ulivyoguswa,
pate kibali.
si Mungu kwa kadiri amekugusa. Nisaidie Bwana,
Mungu
nilijue kusudi la mimi kuwepo duniani,
uone kama
nilijue kusudi la mimi kuzaliwa, nilijue kusudi la mimi kuwa mwanamke. Baba, naomba nilijue kusudi langu. Nini kusudi la kunileta duniani Bwana? Nini kusudi la kunileta Ikonongo? Nini kusudi la kunileta hapa? Nini kusudi la kuniokoa? Sema nami, sema nami Mungu, sema nami kwa lugha nyepesi, kwa lugha inayoeleweka. Niambie kusudi la kunileta hapa, niambie kusudi la kuniita, niambie kusudi la kuniokoa. Niambie Bwana, niambie Jehova, niambie Mtakatifu, niambie Mtakatifu, niambie makusudi yako, niambie mpango ulio nao, niambie kwa nini niko hapa. Ee Mungu mzuri. Haleluya Mungu wangu, haleluya Mungu wangu, nisaidie kanisa lako, nisaidie mshirika mmoja mmoja, wasaidie wanawake na wanaume, wasaidie waimbaji, wasaidie.